Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili, darasa la sita, mada ya kujivunia shule na kuipenda nchi yetu. Utangulizi. Ulipokuwa darasa la tano ulijifunza kuhusu kujipenda na kujivunia shule yako kwa kujijua nembo ya shule yako na kufanya kazi mbalimbali za kujitolea shuleni. Pia ulijifunza umuhimu wa kuenzi tunu za taifa letu ambazo ni lugha ya Kiswahili, uzalendo, umoja, uwajibikaji, upendo, heshima na utu. Vile vile ulijifunza alama za utambulisho wa taifa letu pamoja na sikukuu za kitaifa. Katika sura hii utabaini ujumbe uliomo katika kauli mbiu na wimbo wa shule yako. Vile vile utajifunza juu ya mambo yanayoiletea sifa shule yako na njia zinazoweza kutumika kuitangaza shule yako. Aidha, utajifunza kuipenda nchi yako kwa kubaini njia mbalimbali za kuitangaza nchi yetu Tanzania. Umahiri huu utakuwezesha kujenga uzalendo wa shule yako, kuithamini, kuipenda, kuijali na kuzingatia unayofundishwa katika shule yako na kulinda rasilimali za shule yako. Vile vile utakuwezesha kuthamini nchi yako na kutangaza sifa zake. Tuanze kipengele cha kwanza, kujivunia shule yako. Zipo njia mbalimbali zinazoweza kutumiwa kuonesha hali ya kujivunia shule yako. Baadhi ya njia hizo ni kuitangaza kauli mbiu ya shule, kufahamu na kuimba wimbo wa shule yako, kutunga ngonjera, mashairi na nyimbo za kuisifia shule yako. Kauli mbiu ya shule. Kila shule ina kauli mbiu ambayo hutumika kama kichocheo cha wanafunzi wanapokuwa shuleni na hata wanapomaliza shule. Kwa hiyo kila shule inatumia kauli mbiu yake ili kuweza kutumika kama kichocheo kwa wanafunzi ili kuweza kujitahidi. Kwa mfano, kauli mbiu mojawapo utasikia kazi na kusoma kwa nidhamu. Inamsaidia mwanafunzi kuweza kusoma kwa nidhamu na kuweza kushiriki katika kazi za shule. Kauli mbiu ya shule hujengwa na msemo mifupi wenye mantiki kwa lengo la kuhamasisha wanafunzi kujifunza kwa bidii ili kufikia maono ya shule. Vile vile kauli mbiu ya shule huhamasisha walimu na jumuiya mzima ya shule kufanya kazi kwa bidii na kufikia malengo ya shule. Kwa hiyo tunagundua kwamba kauli mbiu ya shule inahamasisha kwa bidii wafanyakazi pamoja na wanafunzi katika shule kuweza kufanya kazi kwa bidii ili kufikia malengo ya shule. Mara nyingi kauli mbiu ya shule huandikwa kwenye nembo ya shule au kwenye kibao ili kutambulisha shule. Vile vile kwamba kauli mbiu ya shule inaweza kuandika kwenye nembo ya shule husika au ikaandika kwenye kibao. Pia kauli mbiu ya shule huimbwa kwenye wimbo wa shule. Vile vile tunaweza kwamba kauli mbiu ya shule inaweza kuimbwa katika shule, inaweza kuimbwa katika wimbo wa shule. Aidha, zipo baadhi ya shule ambazo wanafunzi hutamka kauli mbiu ya shule kabla ya kusalimia wakubwa na walimu ama kuuliza swali katika vikao vya shule. Kwa hiyo tunaweza kusema na kuna baadhi ya shule ambazo kauli mbiu ya shule hutumika wakati wa kuuliza maswali au kabla ya kusalimia walimu. Unaweza kutanguliza kauli mbiu ya shule mbele, baadaye ndio unaanza kusalimia. Mfano kauli mbiu za shule ni elimu ni ufunguo wa maisha. Hii ni mfano wa kauli mbiu za shule. Elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni mwanga wa maisha, elimu ni urithi wa watoto, elimu ni kazi, hekima ni uhuru, juhudi ni nidhamu. Kwa hiyo tuangalie sasa umuhimu wa kauli mbiu ya shule. Kauli mbiu ya shule ni kauli inayotolewa na shule kwa lengo la kuleta hamasa kwa wanafunzi katika kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Kwa hiyo tunagundua kwamba hii kauli mbiu ya shule inaweza kusaidia wanafunzi kuweza kufanya kazi kwa hamasa na juhudi. Kwa hiyo kauli mbiu ya shule zinatoa msukumo chanya kwa wanafunzi katika kuweza kufanya kazi mbalimbali katika shule yao. Hasa hiyo inasaidia kufikia malengo ya kitaaluma na kinidhamu kwa shule husika. Kwa hiyo tunagundua kwamba kutokana na hii kauli mbiu ya shule inasaidia kufikia malengo ya kitaaluma na ya nidhamu ya shule husika. Tuangalie kipengele kinachofuata ni wimbo wa shule. Wimbo wa shule ni utambulisho wa shule husika. Kila shule inapaswa kuwa na wimbo wake. Wimbo huo huimbwa kwa siku maalum Inayopangwa na shule husika. Angalau wimbo huo uambatane na wimbo wa taifa, Tanzania Tanzania na kupenda na Tanzania tazama ramani. Umuhimu wa wimbo wa shule. Wimbo wa shule huhimiza wanafunzi: moja, kusoma kwa bidii ili kufikia malengo yao kwa manufaa yao na taifa kwa ujumla. Wimbo wa shule unaweza kuhamasisha wanafunzi kuweza kusoma kwa bidii na kuweza kufikia malengo yao na taifa kwa ujumla. Mbili, kutunza mazingira ya shule. Wimbo huu wa shule unahamasisha wanafunzi kuweza kutunza mazingira ya shule. Ili wanafunzi waweze kupata elimu bora, ni lazima waishi katika mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa hivyo huu wimbo unatumika kuweza kushawishi wanafunzi kutunza mazingira ya shule. Tatu, kushiriki katika michezo. Wimbo huu wa shule husaidia wanafunzi kuweza kushiriki katika michezo mbalimbali. Nne, kuwa na tabia njema. Wimbo wa shule unaweza kuhamasisha wanafunzi kuweza kuwa na tabia njema, kuwa na zile tabia ambazo zinakubalika na shule husika. Tano, kujenga uzalendo kwa shule yao na taifa. Wimbo wa shule unaweza kuhamasisha hali ya kuweza kujenga uzalendo wa mtu wa shule pamoja na taifa kwa ujumla. Na sita, kumbukumbu na wajibu wao wa kuipenda shule na kulinda rasilimali za shule na taifa. Kwa hiyo kutokana na wimbo wa shule inakusaidia kuweza wanafunzi kuweza kulinda rasilimali za shule na taifa kiujumla. Mambo yanaweza kujiletea sifa. Kwa hiyo tuangalie mambo sasa, tuangalie kipengele kinachofuata ni mambo yanayoweza kuletea sifa shule na njia zinazoweza kutumika kuitangaza shule yako. Yapo mambo mbalimbali yanayoweza kuletea sifa shule. Baadhi ya mambo hayo ni nidhamu ya wanafunzi. Shule yenye wanafunzi wenye nidhamu husifika kwa jamii. Mara nyingi wazazi hupenda kupeleka watoto kwenye shule ambazo wanakuwa na nidhamu. B, ufaulu wa wanafunzi. Ufaulu wa wanafunzi, wazazi hupendelea kuwapeleka watoto wao kwenye shule ambazo wanafunzi wake hufanya vyema kimasomo. Ili uweze shule yako kupata wanafunzi wengi, ni lazima uweze kufanya ili shule iwe na ufaulu mzuri. Inapokuwa na ufaulu mzuri huvutia au ushawishi wazazi kuweza kuwaleta wanafunzi wao kupata elimu katika hiyo shule. Tatu, mazingira safi ya kujifunzia. Ili shule iwe na sifa nzuri, lazima iwe na mazingira safi ya kujifunzia, mazingira ambayo yatamshawishi mwanafunzi ajifunze vizuri, mazingira ambayo yatakuwa salama kwa mwanafunzi katika ujifunzaji wake. Nne, kufanya vizuri katika mashindano ya shughuli zisizokuwa za kitaaluma. Kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya shughuli ambayo sio za kitaaluma, mfano katika shughuli za michezo, wanafunzi kuweza kufanya vizuri katika hizo sehemu. Tano, muonekano wa wanafunzi. Zipo shule ambazo wanafunzi huonekana katika muonekano tofauti tofauti. Kwa hiyo ili mzazi ashawishike mtoto wake kumpeleka katika hiyo shule husika kuweza kujiunga, ni lazima wanafunzi wake waweze kuwa na muonekano mzuri au waonekane katika muonekano unaofaa. Twende kipengele kinachofuata, kuipenda nchi yetu. Kuna njia mbalimbali zinaweza kutumika kuonyesha hali ya kuipenda na kuithamini nchi yetu. Miongoni mwa njia hizo ni kutangaza Tanzania kupitia nyanja mbalimbali za kijamii, kisiasa na kiuchumi. Kwa hiyo tunagundua kwamba kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika kuipenda nchi yetu. Kijamii, Tanzania inajitangaza kwa kuandaa michezo ya kitaifa na kushiriki michezo mbalimbali ya kimataifa na kanda. Kwa hiyo tunagundua kwamba katika ngazi ya kijamii Tanzania inaandaa michezo mbalimbali ambayo inashiriki kitaifa na kikanda, ambayo itasaidia kutambulisha Tanzania katika nchi zingine. Kisiasa, Tanzania imefanikiwa kujitangaza kimataifa baada ya kujiunga na jumuiya mbalimbali za kimataifa kama vile Jumuiya ya Madola, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Pia Tanzania inaendelea kujitangaza nchi za nje kwa kufungua ofisi za ubalozi katika nchi mbalimbali kama vile Kenya, Uganda, Marekani, Kuba, Malawi, Angola na nchi zingine. Tuangalie kiuchumi. Tanzania imefanikiwa kujitangaza kimataifa baada ya kuanzisha kituo cha taifa cha uwekezaji. Kituo hicho kinapatikana jijini Dar es Salaam. Malengo ya kuanzisha kituo hicho ni kuweka na kudumisha mazingira mazuri ya uwekezaji kwenye sekta binafsi, kuishauri serikali kuhusu masuala ya biashara na uwekezaji, kuchochea hivyo huchochea uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Hali kadhalika Tanzania inatangaza kupitia maeneo ya biashara ya kimataifa. Mfano mzuri ni maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam ambayo hufanyika kila mwaka. Katika maonesho hayo, baadhi ya vivutio vya kitalii hutangazwa kwa mataifa mengine yanayoshiriki katika maonesho hayo. Aidha, Tanzania ina hifadhi za taifa ambazo huvutia watalii kutoka nchi mbalimbali na hivyo kulipia taifa fedha kwa ajili ya kuona hizo hifadhi. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini kuna zoezi ambalo utakiwa ulifanye ili uweze kupima umejifunza nini au umeelewa nini kutokana na hii mada yetu ya leo. Kwa hiyo asanteni kwa kunitazama na kunisikiliza pia.